Karibu Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika nyama ambayo ina mchanganyiko wa mboga mboga ama ni nyama ya shwa. Nimeweka olive oil kiasi, nitaacha mpaka yapate moto vizuri, kisha baada ya hapo nimefuatia kuweka nyama ambayo nilimarinate siku moja kabla. Nitaikaanga katika mafuta kama hivyo, na nimepika kwa moto mkali ili isitengeneze maji maji. Na hapo nyama inaendelea kupikika vizuri kama hivyo. Basi nitaweka sauces tofauti tofauti zile ambazo unapenda kuweka katika nyama kama hivyo, na nimeweka kiasi kiasi, sikutaka kuweka nyingi sana kwa sababu sosi nyingine zinakuwa zina asili ya chumvi chumvi, na nyama tayari kwa nimeshaiweka chumvi. Kwa hiyo hapo nitaendelea kuipika na kisha nitaweka kitunguu saumu, nitakoroga kidogo, yani nitachanganya vizuri kabisa. Unaona kama hivyo nyama ambavyo inaelekea vizuri. Kisha hapo nimeweka pilipili manga, nimeweka paprika na all seasoning, na nimeweka curry powder, garam masala, coriander powder. Kisha nitachanganya tena kama hivyo, na baada ya hapo basi nimefuatia kuweka vitunguu maji. Nitaendelea kuipika nyama sasa. Hapo nimepunguza moto, sitaki tena nyama ipikike kwa moto mkali, na kwa inatosha hivyo ambavyo imepikika. Kisha basi nimeweka karoti ambayo nimekatakata vipande vya kiasi pamoja na pilipili hoho. Nitaendelea kuipika hivyo taratibu, nitachanganya vizuri, na hapo nimeweka vitunguu vya kijani, kisha nitaendelea kuipika tena na nitaiacha jikoni mpaka itakapoiva moja kwa moja. Na kama hivyo inavyoonekana nyama iko tayari, nimepakua kwenye sahani kwa ajili ya kuliwa. Mpaka wakati mwingine, nawapendeni sana. Bye bye.